Nilikuwa namwangalia, lakini yeye hanioni. Msichana kipofu, lakini moyo wake ulinisoma vyema. Nilidhani macho ni muhimu, kumbe hisia ndizo taa. Aliona ndani yangu zaidi ya nilivyoweza kudhani. Miguso yake iliwasha moto moyoni mwangu, tena moto haswa. Kwa upofu wake alielewa kinachoendelea ndani yangu. Nilijua mapenzi ni zaidi ya kile macho yanaona, yaani kama wengi wanavyodhani. Alinipa ulimwengu mzima bila hata kumtazama. Nilimwangalia nikaona nishani ndani ya nguvu.
Yaani Wini, hii dunia sijui ni ya design gani?
Kwa nini unasema hivyo?
Swali zuri sana. Binadamu wako hivi, ukiongea watasema unaongea sana, ukinyamaza pia watasema una kiburi. Kuna muda unaamua tu kujitenga na watu, wanasema unajisikia. Ah, mi nachoka.
Hiyo ndiyo kawaida ya binadamu. Lakini kwani shemeji yako Judy ana nini?
Sijui ananichukia, sijui hanitaki. Kuna muda mwingine naona kabisa yeye ndo sababu kubwa ya mimi kuendelea kuishi hivi.
Kuna muda nilikuwa napita nikasikia wakati mnalumbana pale, anakupa uoshe vyombo na wakati wewe ni mtoto wa kiume na yeye ndio mwanamke kwenye nyumba, hizo ni kazi zake. Sasa kwa nini anakufanyia hivyo? Na kwa nini wewe usimwambie kaka yako anachokufanyia shemeji yako?
Kaka hawezi kuniamini. Kaka ni mtu wa masafa, yeye ni mtu wa kutoka asubuhi kurudi usiku. Nikianza kumwambia habari za mke wake, unafikiri ataniamini?
Ungejaribu kumwambia, kwa sababu wewe ni mdogo wake, anaweza akakuamini. Naomba mkono wako. Unajua maisha ni kama hivi vidole vilivyokaa. Kuna kifupi, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi na kuna hichi. Kwa hiyo maisha kuna mambo mengi sana, kwamba sio kwamba kila ulivyo wewe na mwingine atakuwa hivyo hivyo.
Sawa Wini, mimi nimekuelewa. Hemu acha tuache awe hivyo, halafu tuone mwisho wa siku itakuwaje.
Wewe usichoke, endelea kuvumilia tu. Kila kitu kina mwanzo na kina mwisho wake.
Sawa. Nahisi amani sana.
Muda wote utakaohitaji kuwa hapo au utakaohitaji kuwa na mimi, usichoke kuniambia.
Sawa.
Ulikuwa unaongea nini na yule kahaba yule?
Amna, nimemkuta anachota maji na mimi nimechota maji. Au kuna kitu chochote umeona kibaya kimeendelea?
Kwa wakati anachota maji na wewe unachota maji ndio mwanze kuambiana mambo ya ajabu ajabu, si ndio?
Shemeji, kuna kitu kingine nimekikosea au kuna sababu yoyote unayoitafuta?
Sina hata sababu. Kwa taarifa yako, yaani wewe nitamwambia kila kitu kakaako. Sawa eh? Na mambo yote yanayoendelea mimi nitakuja kumwambia. Na nimesikia ujinga wako wote uliokuwa unaongea na yule kahaba. Nakuja kufikisha kama vilivyo. Tumeelewana?
Shemeji, usifikie huko. Kama ni adhabu nyingine nipatie, lakini hiyo adhabu ya kumwambia kaka yangu hivyo vitu kiukweli utanidhalilisha. Tafadhali naomba unisaidie kitu kingine.
Aha. Nikusaidie kitu kingine? Mimi sina hata cha kukusaidia. Kikubwa ni kwamba mimi nafikisha ujumbe kama ulivyo. Saizi naona tayari ushaujua mji. Umekuja juzi tu. Wanawake tayari ushaanza kuwapapalikia. Unaona wanawake unawashobokea mwenyewe, si ndio?
Shemeji, basi naomba unisamee, alafu fanya tu kama akijatokea kitu, wewe nipe kazi yoyote mimi nitafanya.
Hapo sawa. Vizuri kabisa. Sumani nilivyojitanda ushunge. Kuna shughuli hapo kwa shoga yangu. Natoka mguu mosi mguu pili naenda kwenye shughuli. Nikirudi nikute zile nguo nilizoziweka pale uani umezifua. Nguo zangu namaanisha. Fua nguo zitakate. Ole wako nikute zina madoa. Kuna vyombo vichafu, osha. Hakikisha umepika. Kuna mboga pale, chambua, katakata nyama vizuri na uioshe, sitaki damdamu. Tumeelewana?
Sawa shemeji, utazingatia hilo, lakini usimwambie kakaangu kitu chochote.
Fuata ninachokwambia.
Sawa, mimi natangulia kuondoka, alafu utabaki kwa kuongea peke.
Mwangalie. Kijitu chenye kifupi. Hakina hata nyama, maskini ya Mungu. Basi Mungu angempendelea hata ampe urefu urefu kidogo. Anatutesa, anatubanabana hata tumuelewi. Pumbavu.
Leo umenitoa out. Alafu kwani umetokea kuniamini ghafla? Nikikufanya kitu kibaya je?
Naomba kwanza mkono wako. Napata amani sana kuona na mtu wa karibu, lakini kuna vitu nataka nikuulize. Nataka na nikufahamu vizuri. Kwani unakubali kuishi kwa watu ili hali unanyanyasika?
Swali lako gumu, lakini kwa nini unataka kujua leo? Mapema yote hii? Eh?
Kwa sababu nataka uwe mtu wa karibu sana kwangu, na nikiwa naona unazidi kunyanyasika hivi najisikia vibaya.
Nilikuwa tu nikiishi maisha yangu vizuri tu. Na niliwahi kuishi pia na msichana kipofu. Alikuwa anaitwa Sanura.
Nafurahi sana kusikia hivyo. Naomba uniamini, mimi siwezi kukufanyia chochote kibaya.
Sawa. Kwa hiyo koo halijakauka. Mbona haunywi kinywaji chako? Kichukue kinywaji chako. Haukioni?
Kiko wapi?
Hiki hapa. Hiki hapa.
Asante.
Sawa.
Nafurahi sana kupata company siku ya leo.
Leo umemwacha wapi Siri wako? Mbona hayupo?
Siri nimemwacha nyumbani, maana nilijua leo nitakuwa na mtu, ndio maana nimemwacha.
Haya, sawa. Kwa hiyo tugonge chazi au
Mi sioni.
Hii hapa. Winnie, wewe ni msichana wa tofauti sana. Ni mtu ambaye umenifanya nimekuwa na amani kwa siku ya leo. Asante.
Hata usijali. Mi pia nimefurahi kwa sababu mara nyingi huwa nakuwa mpweke, ila leo nimekuwa mwenye furaha sana.
Sawa, lakini naomba hii iwe siri, maana wakijua pale nyumbani itanisababishia mimi matatizo.
Hata usijali.
Halafu yule anaitwa Judy, shemeji yangu, yule ndo ana mdomo mdomo. Yaani ukifika pale jifanye kama hunijui. Please, nakuomba sana, tafadhali.
Sawa, usijali kuhusu hilo.
Haya, hapa tulipofika tumekaribia kufika nyumbani. Kwa hivyo nikuache uende mwenyewe,
Niache tu sababu nitakusababishia matatizo tena.
lakini siri wako hujambeba.
Nitafika tu hivyo hivyo.
Haya, sawa, fimbo yako hii hapa.
Asante.
Haya, sawa.
Lakini yeye hanioni. Msichana kipofu, lakini moyo wake ulinisoma vyema. Nilidhani macho ni muhimu, kumbe hisia ndizo taa. Aliona ndani yangu zaidi ya nilivyoweza kudhani. Miguso yake iliwasha moto moyoni mwangu. Tena.
Awazi, nimekuita hapa kwa jambo moja. Nilikwambia ukusanye vilago vyako, tayari ushakusanya?
Lakini mimi nilishakwambia hapa mjini ninayemjua ni kaka yangu tu. Sasa unavyoniambia mimi nikusanye virago ninaenda wapi?
Kwani una pa kwenda wewe?
Lakini ni wewe ungeongea na mumeo. Mkishafikiana mimi nitaondoka.
Eh? Muoneni huyu, ona jibu jeuri, si ndio?
Lakini mimi siwezi kuondoka kwa sababu wewe umesema niondoke. Amua chochote sawa tu, mimi nishakuzoea.
Nitakachoamua.
Chochote tu wewe utajua wewe bana.
Kwa uko tayari?
Chochote wewe utakachoamua mimi fresh tu, mimi nishakuzoea. Wewe kila siku unanionea mimi.
Subiri sasa. Ananibaka! Ananibaka!
Jamani,
Mbona sielewi hapa nini kinachoendelea?
Si huyu mdogo wako ananibaka, ameshanibaka tayari.
Awazi. Awazi, shida nini?
mimi mwenyewe sielewi.
Ambacho huelewi wewe nini? Na ninasikia kelele kabisa, unanibaka, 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 unanibaka. Ina maana wewe kukukaribisha hapa mjini ndio umeamua kulala na kulala mimi?
Sio hivyo kaka.
Sio nini nini, yani mbona sikuelewi?
Huyu muongo.
Eh?
Huyu muongo.
Uongo, yani uongo wake nini wakati naona kabisa na mazingira kama hivi? Vipi, shida nini? Sasa sikia, mimi sitaki kugombana na wewe ndugu yangu, sawa? Naomba ukusanye kilicho chako, changanya, mimi sikuhitaji tena kwangu.
Lakini kaka,
Ah.
sio hivyo.